Awali ya yote, napenda nimshukuru Mungu muumba ardhi na mbingu, ambayo ni kwa ajili ya neno lake sisi sote tunaishi. Pia nipende kumshukuru kwa kutupa uzima na nguvu, na hatimaye leo kwa mara ya kwanza tunakutana, ikiwa ni katika sehemu ya kwanza ya simulizi ya Nashukuru Kukufahamu, iliyoandikwa na mwandishi Baraka Hassan Atibu na kusomwa na mimi msimulizi wako Habiba Khalid Muhammad. Ni simulizi ya kweli kabisa iliyomkuta binti aliyebarikiwa kipaji Doreen Deogratias Shija. Ni simulizi iliyosheheni na kusadifu maisha ya kila mtu katika jamii. Yaani, niamini mpenzi msikilizaji, hata wewe itakugusa. Sasa tuanze. Kama ilivyo desturi yangu pale chuoni, huwa nawahi sana kuamka. Basi siku hiyo nilishtuka mapema kidogo, kwani siku hiyo kuna tukio ambalo lilinifanya nisipate usingizi vizuri. Niliangalia simu yangu, ilikuwa inasema ni saa 12:30 asubuhi. Basi niliingia kwenye orodha ya majina na kumpigia Gabriel. Simu iliita kwa kitambo kidogo, mara ghafla ilipokelewa. Hello, sauti ya Gabriel iliitika. Bado umelala tu? Nilimuuliza Gabriel.
Ndiyo, yaani hapa simu yako ndio imenishtua.
Alijibu. Haya, amka basi ujiandae, si unajua leo una kazi nzito. Basi aliitika sawa baada ya kusumbuana naye kama sekunde kadhaa, kwani alikuwa akiniomba eti nimwache alale kidogo. Baada ya muda kidogo alitoka nje ya chumba chake huku akipasha taratibu kabisa mpaka alipofika kwenye kiwanja cha mpira. Hakika Gabriel alikuwa ni kijana mzuri na mtanashati. Alikuwa ni mcheshi na mkarimu. Mara tu baada ya Gabriel kufika, watu walimlaki kwa makofi na vifijo, jambo ambalo lilimtia moyo na kumpa faraja Gabriel. Gabriel alipendwa sana na watu, na yote hayo ni kwa sababu ya upendo aliokuwa nao kwa wengine, pia nidhamu na ushirikiano wa hali ya juu alikuwa akionyesha vilimfanya azidi kukubalika. Ila haya yote hayakujitosheleza kabisa kumfanya mtu apendwe kiasi kile, isipokuwa kipaji chake alichokuwa anacho. Kipaji alichonacho Gabriel kilikuwa hakielezeki. Hakika Mungu alimpendelea sana Gabriel, kwani alikuwa na uwezo wa ajabu kabisa katika mpira wa miguu, uwezo wa kuvuta na kukamata mpira kama sumaku, kisha kukimbiza mpira kwa kasi, ningeweza kusema kama shoti ya umeme, haswa akifika goli la timu pinzani. Uwezo wake wa kuangalia haraka na kufanya maamuzi, ubishi na ugumu wake katika kupita sehemu ambazo hata boldoza lisingeweza kupita, yeye angepita kwa miguu yake miwili tu, hali ambayo asiwepo golikipa yeyote yule ambaye angependa kumuona Gabriel katika eneo hatari, iwe ndani ama nje ya 18, kwani ni mara tu mpira ulipopigwa na Gabriel ulielekea golini, mara kadhaa huzuiwa na golikipa, huku mara nyingine ukigonga nguzo za goli. Kutokana na sifa hizo na zingine nyingi zilimfanya Gabriel ajipatie tuzo nyingi za heshima kutokana na msingi aliyojiwekea kutoka shule ya msingi hadi pale chuoni. Kiukweli mpenzi msikilizaji, mimi Doreen sikuwahi kupenda mpira toka chekechea hadi chuo. Lakini baada ya kufika chuoni na kumwona Gabriel, nilijikuta tu nikianza kupenda mpira. Tena ningeupenda zaidi kama Gabriel angekuwa anacheza. Hata sikujua ni kwa nini, lakini mara kadhaa marafiki zangu waliniambia eti ni kwa sababu nampenda Gabriel. Lakini mimi niliwajibu nampenda kama rafiki tu na sio vinginevyo. Na wenyewe waliishia kusema tutaona, siku si bado zipo. Mpenzi msikilizaji, hayo yote niliyokuwa nikikuelezea kuhusu Gabriel yametokana na kwamba siku hiyo kulikuwa na mechi ngumu sana, yaani kukata na shoka. Kwani ilikuwa ni mechi baina ya timu ya chuo chetu Sokoine University of Agriculture dhidi ya timu ya chuo cha University of Dodoma, ambazo timu hizo hazikuwahi kukutana kwa muda mrefu sana toka walipoingia kwenye mgogoro mkubwa uliotokea katika uwanja pindi vyuo hivyo vilipokutana mara ya mwisho mwaka 2012. Japo mechi ile iliishia sare ya 1-1, lakini ilimlazimu mwamuzi amalize mechi hiyo kabla ya muda kuisha kutokana na wachezaji kupanic na kuanza kucheza kwa hasira kiasi cha kuhatarisha usalama.
Hivyo baada ya kipindi kifupi kupita, viongozi wapya wa vyuo vile waliamua kumaliza mgogoro ule ili walete ushirikiano kama ilivyokuwa hapo zamani. Kwa hivyo baada ya makubaliano mezani, sasa ndio waliamua kuwepo na mechi nyingine ya kumaliza ugomvi, kwani ugomvi ulianza uwanjani, basi uishie huko huko. Sasa yalikuwa ni majira ya saa 9 kama na nusu hivi alasiri, ndipo watu walipoanza kuelekea kwenye kiwanja kikubwa cha mpira wa miguu pale chuoni kwetu. Timu ya kwanza kuwasili uwanjani ilikuwa ni ya kwetu, kisha wakaanza kupasha, lakini muda wote macho yangu yalikuwa kwa Gabriel tu. Huu rafiki gani? Nilijiuliza. Hakupita muda mrefu, mara ghafla tulianza kusikia mlio wa mziki mkubwa sana karibu na viwanja vile. Jamani, wamefika! Mtu mmoja aliongea kwa nguvu. Basi watu wote tulihamisha umakini upande wa pili ili kutazama vizuri ule msafara. Hakika watu wa chuo kile walipania, kwani viliongozana vikosta kama vinne hivi na basi moja kubwa, pamoja na umbali mdogo uliopo kati ya Dodoma na Morogoro, lakini watu wale walifika siku moja kabla mkoani Morogoro ili kuonyesha jinsi gani walijipanga kuchukua ushindi. Kelele na aina ya wasili wao kwenye uwanja vilionyesha fika wanakuja kuchukua ushindi. Kiukweli tutisha kiasi, lakini wachezaji wetu bado hakuonyesha kuhofia lolote, kwani ndio kwanza aliendelea na mazoezi bila hata kugeuka. Ukweli usiopingika, kiwanja kiliwaka moto kabla ya mechi. Basi wachezaji wa UDOM nao waliungana uwanjani na kufanya mazoezi yao pia. Hakika ilizidisha umakini na kiu ya kutaka kujua itakuwaje. Mara ghafla, kabla ya kitu chochote kufanyika, lilifika gari aina ya RV8. Watu wote walistaajabu kwa kutaka kujua ni nani yule. Basi ikazuka minong'ono ya hapa na pale. Kwenye gari alishuka mtu mmoja aliyevalia suti nyeusi full. Ungeweza kusema alikuwa ni usalama wa taifa. Alienda hadi kwenye mlango wa nyuma wa gari lile kisha akafungua mlango. Hamna aliyeamini kwamba waziri wa sanaa, michezo na habari ndiye aliyekuwa amefika pale kama mgeni rasmi. Upande wa pili wa gari lile alishuka binti mmoja hivi ambaye kiukweli alikuwa ni mrembo, hali iliyopelekea wavulana wa vyuo vyote wakahamisha mawazo yao kwa waziri kuyapeleka kwa yule binti ambaye umri wake ulikuwa ni kama wa kwetu tu, yaani rika lilikuwa sawa. Basi baada ya utambulisho, kipenga cha kuita watu uwanjani kilipulizwa, kisha mechi ikafunguliwa na waziri kwa penati moja ya kiufundi kabisa ambayo iliwapa watu wote fujo pamoja na shangwe na nderemo. Sasa hali ya utulivu ilitanda, watu wote walichukua nafasi kwa ajili ya mechi kuanza. Hakika uwanja ulipendeza, kwani timu zote mbili zilivalia jezi zenye rangi tofauti. Zilifanya uwanja uonekane mzuri sana. Refa aliwahitaji manahodha wa timu zote mbili kwa ajili ya kuyafikia makubaliano. Nahodha wa timu ya upande wa chuo pinzani aliyekuwa wakimuita The Killer Machine alimsogelea refa. Watu wote walipiga kelele za kumsifu. Alikuwa amevalia jezi namba 9 kuonyesha kwamba yeye ni mmoja wa washambuliaji muhimu sana wa klabu ile. Kimo chake na idadi ya misuli ilitosheleza kuonyesha uimara wa mtu yule ambaye wa timu ya kina Gabriel. Nahodha alikuwa ni shujaa mwenyewe Gabriel, ambaye pia alivaa jezi namba 9. Na yeye alipomsogelea refa, chuo kizima kilipiga kelele na maneno ya kumpamba. Hakika mwenda tezi na omu marejeo ni ngamani. Mechi ikaanza, mpira ukaanzishwa na The Killing Machine mwenyewe akimpasia namba 10 wake. Hakika mechi ilikuwa ngumu sana kiasi kwamba si wachezaji, benchi la ufundi wala mashabiki, hakuna aliyepata muda wa kupumzika. Wote walikuwa bizi na majukumu yao. Kipindi cha kwanza kiliisha ubao ukisoma bila bila. Kwa tathmini za haraka haraka tu, The Killing Machine hakuwa mtu mzuri, kwani ni mara kadhaa alizijaribu nyavu za timu pinzani na kuleta madhara ya hapa na pale. Lakini kwa Gabriel ilikuwa ni tofauti, kwani ni mtu wa kuanguka anguka kisha kumlalamikia refa, hali iliyompelekea refa ampe kadi ya njano. Buu, timu pinzani walizomea.
Jamani, Gabriel leo kawaje? Watu wengi walihoji, lakini hapakuwa na mtu mwenye majibu sahihi isipokuwa Gabriel mwenyewe. Basi kipenga kililia kikiwaita wachezaji wote warudi uwanjani kwa ajili ya kuendelea na mechi, na mpaka sasa jina lilokuwa likiendelea kusikika ni The Killing Machine, huku wachache sana wakiendelea kukaza vichwa wakilalama, Gabriel tunakutegemea. Tuwaheshimu wakubwa wetu waliotangulia, kwani maneno yao yalikuwa yana maana sana, hasa pale waliposema kimya kingi kina mashindo. Baada ya kipindi cha pili kuanza, yule shujaa alijitokeza dhahiri na kuonyesha uwezo wake. Gabriel Leonard atukuzwe, hakika jamaa alikuwa ni jini, kwani alianza kuisumbua safu ya ulinzi ya timu pinzani na kufanya safu yote ikose amani sababu ya chenga zake zenye kukera na kuvunja moyo. Hakika subra au jitihada haziondoi kudra. Dakika za 70 hivi Gabriel alipiga mua mmoja akitokea upande wa kushoto ambako alikimbiza mpira kwa kasi sana na kuacha vumbi tu kwenye nyuso za waliojaribu kumkaba. Na mwisho kabisa alifyatua kombora nje ya 18 na kufanya mpira usiwe na budi kuingia kwenye 18 kambani. Wewe! Zilisikika tu kelele za ushangiliaji wa mashabiki wa Gabriel waliokuwa wamefurika uwanjani. Shujaa, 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 Gabriel, Gabriel! Watu waliimba kwa kusifu. Waziri alitikisa kichwa chake kwa ishara kukubali uwezo mkubwa wa yule kijana. Binti ya waziri naye hakuwa nyuma sana, alionyesha tabasamu lililomaanisha hakika wewe ni shujaa wangu. Mpenzi msikilizaji, nikutakia usikilizaji wa vipande vinavyofuata vya simulizi hii nzuri, kwani kufikia sasa sina la ziada. Mpendwa msikilizaji, chao.